Kwa Dodoma ile.
Angalia ile sawa.
Ushukuru Mungu ilikuwa Dodoma.
Kwa Dodoma mwanangu anapiga goli la kwanza, mwanangu analia la pili, mtoto wangu analia masiala.
Ngoja. Mwanao pia Simba.
Damu. Lakini Chama ni nyongeza kwa sasa hivi mpira wetu.
Ngoja. Kabla hatujaenda huko kwenye Chama ni nyongeza, umesema kwamba injinia kumchukua Chama ilikuwa biashara.
Amefanya yetu sasa hivi viongozi wanatafuta kivuli kwa kujifichia. Wamemleta Chama ili onekane kwamba tayari tumemaliza, lakini bado tatizo halijafanyaje? Halijaisha. Kutolea mfano, Blaza Pantev, kama kontrol yako mbovu uchezi mpira. Yaani pasi akikurushia hivi chumba na sebule, unakumbuka?
Ndio.
Tukawa tunabishana Azizi Chama kwa sababu ya mioyo yetu ya unafiki.
Kila mmoja alikuwa anatetea upande wake.
Anaegemea kwake, lakini Azizi anajua mpira kuliko Chama. Alidi alikuwa na detect, yani timu inachezaje tunaposhambuliwa. Kwa mfano timu inashambuliwa, ndio ana control tempo ya mchezo.
Hapa tunamzungumzia Aucho.
Aucho. Na Aucho ukifuatilia alikuwa anakuambia wewe pasi haipigwi juu mbinguni.
Mpira unavyoisha kufanya mazoezi.
Sasa mwisho wa siku utakuta ile ni sanaa, kumbe Ahmed Ally ile ni sanaa.
Sana.
Kwa wakati mwingine sisi tunaumia, yeye anafanya nini? Maigizo. Mechi tukishinda mfano, Chama tuonekana mwamba vibaya mno na kiwa amecheza.
Wewe usiniambie.
Mimi ndo nakwambia sasa.
Aya.
Na watu mleta nani? Steve Barker.
Steve Barker.
Lakini kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, Steve Barker sio kocha mbaya, ila ni kocha ambaye aendani na falsafa ya kilichomuondoa Folz.
Ndio.
Alitaka kubishana na falsafa za Young Africans. Alikuwa anacheza mpira wa kujikaba ambao unachezwa Simba Sports Club. Kwa viongozi.
Ngoja ngoja. Kumbe aliondoka katika mazingira kwako lakini.
Hapana. Kama Chama aliweza kusema na washukuru Simba Sports Club kwa upendo mlionionyesha kwa kipindi chote mlichokuwa hapa, aliandika hiyo. Sasa utasema Kamia wanatoa sare, unafikiri wametoa sare sana walikuwa na Kamia.
Kwenye ukurasa. Ndio.
Lakini ukija kwenye mashindano ya kimataifa,
Kuingia tu makundi.
ilikuwa kazi. Wewe toka nani amfariki baba wa taifa ndo makundi yamekaa. Mara huyu, mara utashangaa unasajiliwa mchezaji, unaambiwa huyu versatile, huyu anacheza winga, huyu anacheza 10, huyu anacheza 11.
Ndio.
Sasa unajiuliza maswali, mbona wao ma versatile ukiwaweka namba 10 wenyewe hatuoni? Credit Engineers, mtanisukia bure tu. Alisimama na falsafa za Nabi. Kila kocha aliyekuja walifanya kwanza upembuzi wa juu.
Tembea hapa hapa.
Mimi sina shaka kabisa na Simba, hata leo ukaniamsha pale kuna Kamara. Kwanza yule Kamara sio beki ya mligo, tunadanganyana. Akicheza juu pale ndo ananoga vibaya mno. Mwambie mtu yoyote aishakuwa mioyoni mwa mashabiki. Yaani hata kama timu itaisha lakini akiwepo Chama.
Watu wanafurahi naye.
Mjomba, watu wanafurahi. Chama hata timu ikapotea au yeye akapotea siku hiyo. Hii movie sio ya kwanza kutokea Simba.
Ngoja, movie gani sasa?
Chama kutoka Yanga kuja Simba au kutoka Simba kwenda Yanga mchezaji.
Ah, okay. Ndio.
Yamba, hawa wachezaji YouTube unaweza kusema mtu.
Oya we, hata mimi naweza nikatengeneza clip yako kuonekana zaidi ya Messi.
Mjomba, YouTube wanachukua matukio.
Hiyo sura iliyoko mbele ya kioo chako ni ya ndugu yangu Januari. Alinikimbia si baada ya mtani wake kushinda goli 6 au baada ya kutoa sare na Mtibwa, sijaelewa. Lakini Januari, kwema kwanza?
Kwema brother.
Mzima kabisa?
Fresh.
Umenipotea hapa kati.
Si unajua harakati tena mwana.
Harakati nyingi. Nikajua mtaani zile 6 zimekukimbiza.
Hapa pale nini? Amna, sita siwezi kunikimbiza.
Haziwezi kukimbiza.
Ndio uhalisia.
Ushawazoea wale.
Kama kawaida.
Kwanza Januari kuna mengi yanaendelea kwenye Simba yako, Young Africa na ambaye ni mtani wako.
Kabisa.
Kuna mengi yanaendelea. Lakini kikubwa ambacho kwanza watu wanatamani kusikia ni kwamba juzi ametambulishwa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka nambari 10 ambao mmeitumia kwa muda mrefu.
Sahihi.
Ya mashabiki wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wamempokea, kuna wengine ambao wanaona kwamba haikuwa sahihi kwa Simba kumrudisha Chama.
Yeah.
Kwako mtazamo wako ni upi? Unaendana na hao ambao wanasema kwamba Chama hakustahili kurudi Msimbazi, au unasema da, afadhali bwana Pilabiliani limerudi bwana?
Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, najua tunatofautiana, sawa?
Ndio. Ndio, ndio.
Kila mtu ana mtazamo tofauti, sawa?
Ana mtazamo wake. Ndio.
Kwanza tukubaliane, Chama sio mtu wa kwanza kufanya kile kitu.
Sio mtu wa kwanza kufanya kila kitu.
Hii movie unaiona hii? Hii movie sio ya kwanza kutokea Simba.
Ngoja, movie gani sasa?
Chama kutoka Yanga kuja Simba au kutoka Simba kwenda Yanga mchezaji sio cha kwanza.
Ah, okay. Ndio.
Tena wachezaji wakubwa ambao washakuwa wafalme Simba washafanya hivyo, Kaseja kashafanya hivyo, sawa?
Sio ya kwanza. Ndio, ndio.
Sio hao tu, wengi tu. Kwa wala sio kitu cha kushangaza kusema eti Chama leo kutoka Yanga kuja Simba labda ndo story ya mjini. Hapana, hiyo sio story yani ya kwanza kutokea, ishatokea, zipo tu.
Za hivyo zipo tu. Ndio.
Sasa kwa mtazamo wangu, Chama kwanza tukubaliane, Chama aliondoka Simba Sports Club alikuwa hajaisha.
Ndio. Alikuwa hajaisha.
Alikuwa hajaisha ndani ya uwanja. Chama kaondoka na kiwango chake. Nakubaliana?
Ndio.
Chama kaondoka kwa sababu ya pressure ya mashabiki nje ya uwanja.
Uwanja.
Nikukumbushe.
Ndio.
Unakumbuka ile mechi tunakula goli 5?
Mimi nilikuwa Ile dabi, mimi nilikuwa Dodoma ile.
Ya Simba ya dabi ile. Ulikuwa Dodoma.
Angalia ile, sawa.
Shukuru Mungu ulikuwa Dodoma.
Kwa Dodoma mwanangu anapiga goli la kwanza, mwanangu analia la pili, mtoto wangu analia masiala.
Ngoja. Mwanao pia Simba.
Damu damu.
Sasa wewe kwa nini umemwambukiza mtoto mapema mpaka mtoto analia na matokeo?
Sasa si mtoto anafuata kwa baba.
Ndio.
Kitu kizuri akiongopi.
Kitu kizuri.
Kitu kizuri akiongopi.
Umemrithisha muda mbaya sasa.
Muda huu ni muda tu, kipindi tu cha mpito, mambo yatakaa sawa. Umeelewa?
Chuma ya kwanza mwanao analia.
Analia, ya pili analia, ya tatu analia, nne nikamwambia mwanangu nikaondoka. Isiwe tabu. Isiwe tabu Chagamba.
Yaani ngoja ilipofika goli ya nne akasema mwanangu tuondoke.
Simtanie mimi.
Tano.
Tano. Robertinho huko pale. Inonga huko pale. Stories zilianzia hapo Maduka. Kwani wewe umesahau Maduka?
Nakumbuka hiyo.
Maduka si alianzia hapo?
Alianzia pale.
Sasa akamkuta nani?
Akamkuta Chama,
Chama, Aishi, Inonga, Umenielewa?
mwenyewe. Ndio.
Lakini Chama kama Chama akuondoka eti kwa sababu ya kiwango kifanyeje?
Kimeisha.
Kimeisha, umenielewa? Chama aliondoka kwa sababu ya nje ya uwanja. Na sisi wenyewe mashabiki tuliweka pressure, na kwa sababu wale viongozi hawana misimamo na hawaelewi asilimia kubwa nini maana ya soka. Wakaingia baridi, wakamtoa Chama. Sawa?
Ndio.
Lakini pia Chama kwenda Yanga, kabla sijakujibu, haikuwa movie mbaya pia kwa Engineer Hersi. Engineer Hersi kafanya biashara. Chama tayari alishajenga ufalme Simba. Chama ulikuwa umwambii mtu yoyote, aishakuwa mioyoni mwa mashabiki. Yaani hata kama timu itaisha lakini akiwepo Chama Mjomba, watu wanafurahi.
watu wanafurahi naye.
Chama hata timu ikapotea au yeye akapotea siku hiyo, akapiga pasi tu watu wanafurahi. Ndio ujue Bongo watu wakikupenda wamekupenda Umeona?
Wamekupenda kweli.
Sio unafiki. Unaelewa? Kwa hiyo Chama kuja Simba Sports Club kwa mara ya pili sio vibaya. Lakini Chama ni nyongeza kwa sasa hivi mpira wetu.
Kabla tujaenda huko kwenye Chama ni nyongeza, umesema kwamba engineer kumchukua Chama ilikuwa biashara.
Amefanya biashara tayari, Chama ilikuwa tayari, Chama kama Chama akisimama. Mo alikuwa anafanya kazi zake, sisi alikuwa na brand bidhaa zake, si mchezaji wa Simba. Na ukiangalia ligi au ufalme aliotengeneza Chama tayari, na Simba ukiangalia kipindi hicho tuko watano kwa sababu sasa tumeshuka, umeelewa? Waarabu wenyewe wanatafutana.
Wanatafutana.
Wanatafutana. Ushanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kurudi kwa Chama Msimbazi kwangu mimi sio vibaya sana, ila ilikuwa ni nyongeza.
Januari, mimi sasa hivi ndo nimeanza kuelewa. Kumbe ulivyokuwa unasema kwamba engineer kumchukua Chama ilikuwa biashara, maana yake ni kwamba kwenye upande wa kubrand vitu vya engineer, GSM na nini, tayari yule alikuwa ashakuwa na jina.
Na uwezi amini hela ilirudi ile.
Hela ilirudi.
Hela ilirudi ya usajili wa Chama kwa kweli ilirudi. Alafu kumbuka yuko Young Africans bado Chama alikuwa aanzi.
Yaani watu wamemweka benchi.
Wamemweka benchi.
Bado sio panga pangu.
Huwezi kupanga pangu. Nakumbuka Chama alienda Yanga kipindi cha Aziz Ki yupo eh?
Bado yupo.
Azizi wa moto, unakumbuka?
Ndio.
Tukawa tunabishana Azizi Chama kwa sababu ya mioyo yetu ya unafiki.
Kila mmoja alikuwa anatetea upande
Anaegemea kwake, lakini Azizi anajua mpira kuliko Chama. Leo hii uniwekee pale Azizi Chama, mimi naondoka na Azizi.
Januari, hebu kwanza tukae tuzungumze vizuri. Cha kwako hapa ni Chama. Lakini wewe unaona kabisa kwamba Aziz Ki alikuwa anajua mpira kuliko Chama. Kwa nini? Utupe sababu.
Sababu ya kwanza?
Ndio.
Yaani ukiangalia the way ya jinsi Aziz Ki anavyocheza na jinsi Chama anavyocheza ni watu wawili tofauti. Aziz Ki ana maamuzi mechi kubwa. Chama hana maamuzi mechi kubwa. Kwani uongo kaka? Kwani mechi ngapi tunakutana mfano dabi? Tunakutana. Niambie Azizi na Chama nani ana perform ukifanya tathmini?
Azizi alikuwa anaweka watu roho juu.
Sasa kwa nini Chama Kwa nini Chama alikuwa perform?
Kama mpira. Ndio alipoanzia maneno ya kwamba Chama alikuwa mpenzi wa Yanga.
Kila wakati tukutana na Simba, tukutana na Yanga, tukutana na Yanga au dabi ikiwepo, anaye perform utakuta Kibu Dennis na sio Chama. Si unanielewa? Kwa nini? Kwa nini?
Maana yake hakuwa na maamuzi kwenye zege mkubwa.
Game kubwa kama ambazo watu wamekamia, achezi kikubwa. Mchezaji mkubwa anatakiwa anacheza nini? Kikubwa. Yaani quality yako wewe hata kama utapotea, lakini kuna tukio moja utaliona litasababisha madhara kwa timu pinzani. Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwa Chama kama Chama kurudi Simba sio vibaya, ila Chama ni nyongeza. Nikwambie kwa nini?
Sasa kabla hujaenda huko, ujue Januari unaweka topic afu imalizi. Umesema ya kwamba Chama alimkuta Aziz Ki pale.
Atamtoa Aziz Ki.
Hakuweza kumtoa.
Nimekwambia performance ya Aziz Ki kipindi hicho Mjomba, sio unafiki, kuongea ukweli sio dhambi.
ilikuwa ni bora kuliko ya Chama.
Umeelewa? Tuweke pale Azizi huyu. Leo Azizi unajua kaenda wapi?
Wydad.
Masiala. Chama alienda wapi?
Alienda RS Berkane.
Baadaye Azizi amerudi?
akarudi Simba. Hajarudi bado.
Kwa nini hajarudi?
Maana yake ni kwamba bado ana manufaa na timu.
Ana manufaa na huduma yake inahitajika, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo inatokea sometime wakati mwingine mchezaji kwenda sehemu usifanye vizuri na ukarudi. Lakini unamzungumzia Chama huyu wa miaka 8, si ndio? Kwa misimu 8 tuseme, misimu 8, yes, Simba Sports Club ndio kiungo mchezeshaji ambaye Simba Sports Club hawajawahi kupata mbadala wa Chama.
8.
Umenielewa?
Ndio.
Yaani tunahangaika mara huyu mara utashangaa unasajiliwa mchezaji unaambiwa huyu versatile, huyu anacheza winga, huyu anacheza 10, huyu anacheza 11. Sasa unajiuliza maswali, mbona wao ma versatile ukiwaweka namba 10 wenyewe hatuoni? Kwa nini tumerudi tena huko?
Ukiweka winga ya huko.
Mjomba Chagamba, mpira upo hivyo.
Ndio.
Mpira inahitaji pesa, mpira inahitaji utafute talanta uziweke uwanjani. Umeelewa? Usione Al Ahly wale wanafanya vizuri, ingawa kwa miaka ya karibuni kwenye Champions League misimu mitatu hii hawako, lakini wanatumia pesa. Ushaelewa? Usione Wydad wanatumia pesa, umeelewa?
Ndio.
Lakini sometimes pesa tu haitoshi, lazima uangalie na talanta, inamaanisha vipaji.
Yaani ngoja. Wanaamini watu ya kwamba ukiwa na pesa unapata wachezaji bora.
Yes.
Lakini kumbe unatakiwa pia katika mchezaji bora uangalie kipaji pia.
Unaweza ukawa na pesa na bado usio na matumizi nayo sahihi.
Sawa.
Unanielewa?
Ndio.
Yaani kwa mfano una hela nyingi lakini kwa mfano kuna tajiri wetu ana hela, si ndio? Mimi naweza kusema Mo ana hela, mshikaji wangu.
Ana hela bwana.
Mo yani bilionea hata Afrika, si unaona ndo.
Bilionea Wanamuona yani hamjui.
Mjomba, Sisi wa kuteseka hivi, umeelewa?
Ndio.
Yaani sisi sio
wa kuteseka hivyo.
Sasa wanaomwangusha ni technical upande wa scouting. Umeelewa?
Ndio.
Inawezekana ikaonekana kuna wachezaji wazuri ambao wana quality nzuri, lakini kwenye kubageni na decision ya mwisho kuna changamoto hapa katikati. Kwa hiyo hawa watu katikati hapa ndo wanaleta ugumu kufikia kule. Mimi nikukumbushe kidogo nyuma.
Sawa.
Sio aliyekuwa msaidizi wa Afrika unamkumbuka?
Yule Senzo.
Senzo unamkumbuka?
Ndio.
Unakumbuka kipindi cha Senzo Simba ilivyokuwepo eh? Sasa lile eneo Mo Dewji kama analikumbuka, yule mtu kama yule sasa hivi si ndo anatufaa kwa lile eneo, sio hapa hapa.
Ngoja kwanza. Eneo la CEO mtu kama Senzo.
Sio Kama Senzo ambaye kidogo akaja Babla alijaribu lakini baadaye yakamshinda. Kumbuka kipindi cha Senzo timu yetu ilikuwa kina Kagere, unaikumbuka ile? Yaani Ale Bwalya, yani Kahata Kijiko anakaa anafanya hivi, watu tunaenda kuangalia mpira.
John Bocco Mshinda. Anafanya hivi.
Hao ndugu zetu Chagamba wana Molinga.
Falcao.
Oho.
Mtoto ya ndama.
Hatari. Tunawakuta. Yaani kweli walikuwa dabi wanakamia, wanatoa sare, unafikiri wametoa sare sana walikuwa wanakamia.
Ndio.
Lakini ukija kwenye mashindano ya kimataifa,
Kuingia tu makundi.
Ilikuwa kazi. Wewe toka nani amefariki baba wa taifa ndo makundi wameingia juu nani hapa mara ya kwanza ndo wakaingia hadi finali ile.
Umenikumbusha kumbe toka baba wa taifa.
Miaka hiyo Chagamba.
Yaani miaka ni kweli, lakini nilikuwa sijui kama baba wa taifa aliwaacha hawajaingia.
Au ni muda mrefu, yani ukiacha nyuma ni muda mrefu walikaa ndo mpaka kuja kuingia shirikisho.
Walikaa hawajaingia. Miaka 25.
Sasa hebu niambie, sasa utaniambiaje?
Hatua ya kwanza, ya pili. Tena ya kwanza, sababu ya pili
Wako finali. Na walifanikiwa kwa sababu gani? Walijifunza kutoka kwetu kuongea ukweli wakati mwingine au kujifunza si vibaya au sio dhambi Chagamba, umeelewa?
dhambi.
Sasa tuje kwenye topic yetu. Senzo nimekwambia aliimarisha kikosi, timu uliona kulikuwa hakuna nini? Mbambambani mikato mikato hivi hakuna. Mimi narudi kwako. Umesema story ya mjini ni Chama. Umeelewa? Mimi Chama nimekwambia Chama ni mchezaji mzuri. Mimi siwezi kumkataa Chama. Kwanza ana uzoefu, pili ametengeneza legacy, yani ametengeneza ufalme au ni king ndani ya Simba Sports Club.
Ndio.
Lakini pia kuondoka katika mazingira
mazuri.
Mimi binafsi aliondoka katika mazingira mazuri, ila utata ulikuwa kwa viongozi.
Ngoja ngoja. Kumbe aliondoka katika mazingira kwako lakini.
Hapana. Kama Chama aliweza kusema na washukuru Simba Sports Club kwa upendo mlionionyesha kwa kipindi chote mlichokuwa hapa, aliandika hiyo. Sasa utasema Yes, kimpira Chama ni anafanya kazi, sio Chama amekuwa tu mapenzi mbele, ile ndo ajira yake.
Kurasa yake.
Sasa watu mmekuja, tukae mezani tuongee. Kama mmeshindwana, wamekuja watu wana kisu kikali, hata wewe Chagamba si utaenda?
Mimi naondoka.
Unaondoka.
Lakini mimi ndo sinitegemee kwenye
Yes, lakini sasa kule alikoenda yaliyomkuta ndo kama hayo unayaona, nafasi, wale mabwana wamemtumia kupitia jina lake, wamefanya biashara vya kutosha, lakini ukija katika mchango wake uwanjani ulikuwa ni mdogo.
Yakamkuta Pale Yanga.
Pale Yanga Africans ulikuwa ni mdogo sana. Na ni kwa sababu tayari kulikuwa na watu wamekuta washakuwa na mizizi.
Wana ufalme wao pale.
Wana ufalme wao, huwezi kuwatoa.
Yaani wewe kwako uko Simba sio hapa.
Huwezi Chagamba, wewe rudi kule kule, umenielewa? Kwa hiyo hii movie kuja huku Chama ni kitu kizuri. Lakini tunajiuliza maswali Chagamba.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Ina maana ukomo wa ufikiri wa viongozi wa Simba ndio umefikia pale.
Kivipi?
Yaani katika kufanya sajili zao zote wakaona kwamba Chama Ndio mtu sahihi ambaye ataiwezesha Simba kwa hali iliyopo sasa hivi.
Wewe unaona kama ni sahihi au sio sahihi?
Mimi nimekuambia nyongeza ya Chama ndio, yani yeye Chama ni nyongeza. Kiukweli ilitakiwa watafute mtu ambaye ana unajua unaposajili, ngoja nikwambie.
Ndio.
Unaposajili mchezaji au sajili tu ili mradi umesajili.
Ndio. Sawa.
Tunasajili mchezaji ambaye atakuongezea kitu cha ziada. Kwa mfano, utamleta mtu ambaye atakuwa na kitu kuliko Chama.
Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Ina maana hata leo kesho hayupo amepata injury, Chama anaweza akakava kwa muda ule na usione nini udhaifu kwa kiasi nini.
Naanza kukuelewa kwamba Chama awe mbadala wa mtu ambaye ni bora tayari.
Yes.
In case anapata injury, Chama ndo anakuja kuibuka.
Yes, anaibuka pale. Na huyo mtu awe potential. Nikisema potential kwa maana mdogo ambaye atatumika kwa muda Sasa kuna malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi.
mrefu.
Sasa mimi nikuulize swali.
Ndio.
Viongozi wetu wana malengo gani?
Kwa inavyoonekana malengo ya muda mfupi.
Kwa nini?
So amemleta mchezaji ambaye sio potential muda mrefu.
Sio potential muda Ila anaweza akakupa kitu kwa muda mfupi, si ndio?
mrefu.
Kwa hiyo unaona changamoto iko wapi?
Hapa changamoto kwa kiongozi.
Kwa kiongozi, si ndio?
Ndio.
Ukifikia ufinyu wa ufikiri ni maamuzi utakayoyafanya yatakuwa ni kuwafanya mashabiki walizike na wewe kwa sababu tu Chama wanampenda, na kutokana na hali inayoendelea kwenye klabu yetu sasa hivi, viongozi wanatafuta kivuli kwa kujifichia. Wamemleta Chama ili onekane kwamba tayari tumemaliza, lakini bado tatizo halijafanyaje? Halijaisha. Mimi ndo nakwambia.
Januari kwa hapa tatizo halijatatuliwa.
Halijatatuliwa. Yaani katika 100% 40%. Ana robo finali ngapi Chama sema?
Za Simba zile zile alizozicheza.
Zile zile, si ndio? Tumeshatoka pale kwenda mbele?
Hapana.
Sasa huyu mtu ashatufikisha hadi pale, si ndio? Je, kwako wewe kikawaida unatafuta mtu ambaye akutoa pale kukupeleka nusu finali ndio Chama?
Ah, unatakiwa upate mtu ambaye atakupeleka sasa nusu.
Simba ujue wa sita sasa hivi. Na wa sita kuitafuta bure, watu wamepambana kweli kweli. Na yeye mwenyewe Mo Dewji amemchango mkubwa sana pale mpaka Simba imefikia pale. Mimi nashindwa kumuelewa tu tajiri yangu. Shida ni nini? Maamuzi hapo, pesa unayo. Umeelewa?
Ndio.
Kuna watu sahihi wapo. Timu kuna muda timu ilikuwa naenda inaonekana ina mwelekeo mzuri. Mimi sipondi kila kitu. Kwenye mazuri tunaongea nini?
Mazuri.
Kwenye hata Young Africans, umeona? Young Africans wanafanya vizuri sasa hivi. Na kushinda kwa Young Africans juzi nikutoe kidogo.
Sita.
Yes, Yes.
mimi ningekuuliza mwisho hiyo.
Haimaanishi kwamba ndio wako bora sana. Hapana. Isipokuwa kuna kitu kinaitwa utimamu wa akili, tunasema mentality, winning mentality. Sawa? Kwamba inawatengenezea hali ya kujiamini na kuamini kuwa tunaweza kufanya jambo mbele ya Al Ahly.
Ile mechi
kulingana na performance zao, umeelewa?
Kuna mtu sita.
Na wameenda na wachezaji karibu wanne wa kigeni kule. Ameenda Depo, si ndio? Ameenda Dube, kuna mshambuliaji wao tena mmoja, jumla watatu mbele.
Ndio.
Viungo kuna mmoja anaitwa Kamara kama sijasikia jina, alafu na Okelo wameongezeka pale katikati.
Ndio, ndio.
Sasa hawa wanne sio kwamba wote wataingia kwenye moja kwa moja, wanaweza wakacheza ngapi?
Wawili.
Hawa wakacheza hata nini?
Mmoja.
Itategemea na jinsi gani Al Ahly wataweza kutoa ushindani kwenye hiyo mechi. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwa Simba yangu. Simba yangu mimi Chama ni mtu sawa, lakini ningeomba yani kama wananisikia tukubali safari tumepotea. Tuanze upya.
Kupoteaje tena?
Tumepotea.
Sasa si bado mashindano yote mnashiriki?
Mjomba.
Ndio.
Wale jamaa kule Esperance wale. Ngoja nikwambie tu.
Sawa.
Esperance wale wapo Tunis wapo kwao, si ndio?
Tunis. Ndio.
Mpira kweli wanaume wako 22 uwanjani wanapambana. Si ndio?
Ndio.
Lolote linaweza kufanya nini?
Likatokea.
Likatokea. Lakini asilimia kubwa sisi kupata matokeo kule ni ngumu. Ndio maana unapoenda away point ya kwanza ni sare.
Hauwezi kushinda.
Kushinda hiyo ndo sasa Ije sasa.
ije sasa. Yeye amekujaje?
Amekujaje? Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninavyojua akili ya Esperance yote hawawazi kukaa nyuma.
Wanawaza wapate ushindi.
Hiyo inaitwa kushambulia mwanzo Na wanajua hali anayopitia nani?
mwisho. Simba.
Umeelewa? Simba hii sio mbovu, narudia tena, Simba hii ilihitaji maboresho sehemu chache sana. Sasa viongozi wamelala, wamekuja kushtuka, tayari kumepambazuka. Hivi wewe unaenda leo Champions League, unaenda na Chama, mbadala wa Chama nani? Bajaber. Si mmesema Bajaber anacheza namba 10 nyie? Sasa mimi ninachokwambia, hebu angalia, tizama sajili za Simba za dirisha dogo, ni sajili za mihemko.
Ili
mimi nakwambia ukweli, sisi hatukuhitaji wachezaji wengi dirisha hili.
Kivipi?
Tunahitaji tukae tutathmini wapi tumekosea, wapi tuboreshe, tuondoke. Umeelewa? Mimi ukiniambia wapi Simba walihitaji waboreshe zaidi, sawa? Kwenye eneo la Kagoma,
Yusuf Kagoma namba 6.
Namba 6. Umeona Pantev? Napenda sana kutolea mfano. Blaza Pantev, kama control yako mbovu uchezi mpira. Yaani pasi akikurushia hivi chumba na sebule, uchezi.
Kilichowashinda wengi pale ilikuwa ni hicho. Yaani akikupa pasi ikae hapa.
Unapiga kona kama Scania.
Sasa wewe angalia Kagoma. Kagoma ni mchezaji mzuri Mtanzania, umeelewa? Ila Kagoma anatakiwa ajifunze kwa mtu ambaye ana kitu cha ziada. Umeelewa?
Mwenye kitu cha ziada.
Cha ziada Kagoma.
Ndio.
Umeelewa? Sasa changamoto iliyopo ukimchangalia Kagoma anavyocheza hata game yake. Kwanza sio tunaita kuna midfield ambazo au viungo ambao hawaonekani, invisible number 6. Kwa mfano umeona Busquets? Umeona Michael Carrick? Yaani mtu yupo lakini uwaoni kama wapo.
Unaona wakati wa matukio tu. Kama uwanjani watu wanacheza 10.
Umeelewa? Sio kila mpira wewe utapamia nguvu. Sio kila mpira utumia nguvu. Uwe na nidhamu ya mpira. Kwa mfano, mechi na Berkane ile unakumbuka kwanza?
Ndio.
Kamara alimpa mpira Kagoma. Unajua training mnavyofanya, mnafanya hii michezo yote ile kupasiana kati, tuanzia kati, tuanzia nyuma, tuanzia pembeni. Kamara aliamini huyu mtu ball control anayo. Umeelewa? Kumbuka watu wamempress, sawa, pap pap kaiweka control chumba na Sebulu wamempress kaacha mali tumewekwa. Umeelewa? Sasa aina ya midfielder kama hii, opponent wako au mpinzani wako akishajua madhaifu yako tayari umeumia. Umeelewa? Kwa maboresho binafsi, maboresho itakiwa kwenye holding defensive midfielder ambayo ni kiungo wa chini. Kiungo wa juu mimi sina shaka kabisa na Simba. Hata leo ukaniamsha pale kuna Kamara. Kwanza yule Kamara sio beki ya Mligo, tunadanganyana. Akicheza juu pale ndo ananoga vibaya mno.
Pale juu namba 8.
Yes. Unaona yule kusaidiana na Kante yule. Ingawa Kante ana red card sasa hivi. Umeelewa?
Ndio.
Kuna Morris. Umeelewa? Namba 10 mzuri tu. Tuna namba 9 nzuri kule mbele wakina Soa, ukiwa train vizuri akina Mwalimu. Sio wabaya. Sawa. Mukwala ameondoka. Nitakuja kuongelea issue ya Mukwala.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo issue iliyopo itakiwa boresha eneo la kiungo kwanza.
Namba 6 kwanza.
Umemwona Alid kwa mfano, Alid alikuwa na detect, yani timu inachezaje tunaposhambuliwa. Kwa mfano timu inashambuliwa, wewe ndo ana control tempo ya mchezo.
Hapa tunamzungumzia Aucho.
Aucho. Na Aucho ukifuatilia alikuwa anakuambia wewe pasi haipigwi juu mbinguni, pasi haipigwi chini, nete mali haifiki.
Kwa sababu ukipiga juu probability ataichukua nani?
Hiyo 50-50, hiyo 50-50.
Ya kugombania hiyo. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mtu wa kusema sasa tunashambuliwa na control tempo ya mchezo alikuwa Aucho. Sisi Simba yuko huyo mtu. Ndio Chama sasa ndo amekuja ana element hizo, lakini kwa umri wake na matumizi yake. Labda waniambie, wanishawishi kwamba bwana huyu tumemsajili kwa kipindi hiki cha mpito, ataendelea kuwepo, tutatafuta mwingine zaidi yake ya challenge pamoja naye, kwa sababu wakisema wamwache yeye peke yake, Chama atakuwa tena nini?
Mtu mwingine zaidi na yeye.
Si bila mimi hawachezi. Na nikwambie kitu cha gamba, hii mechi tukishinda mfano, Chama ataonekana mwamba vibaya mno na kiwa amecheza.
Ndio. Wewe usiniambie.
Mimi ndo nakwambia sasa.
Aya.
Na watu na hii mechi tukishinda ndo wale viongozi tutulie tulie, mazuri anafanya nini?
Tulieni bado, hapa bado.
Yanakuja. Lakini hapo tutengeneza jipu cha gamba.
Jipo kivipi?
Bado timu ile kuna vitu inatakiwa viboreshwe mule. Pantev nani? Fadlu alituacha pazuri sana. Yaani kama tungechukua notes za Mwalimu Fadlu tungetambaa nazo na huyu Pantev tungempa, mimi nafikiri tungefika mbali sana. Yule mchezaji niliyokuambia nilitegemea na nilitamani sana Simba wamchukua Al Hilal. Ameondoka.
Namba 3 yule.
Kaenda timu, kuna timu imemchukua hapa katikati hapa. Umeelewa?
Ndio.
Lakini yule ndo alikuwa na uwezo wa kukava gap la Shabalala. Umeelewa? Kuna mtu pale wa kusaidiana katikati, wamemleta Torres, wanaitwa Torres. Nimemwangalia. Wajue Chagamba, hawa wachezaji YouTube, unaweza kusema mtu
Oya we, hata mimi naweza nikatengeneza clip yako kaonekana zaidi ya Messi.
mjomba, YouTube wanachukua matukio muhimu tu.
Bora.
Aha, wakija kukuuzia sasa wanasema yes mtu huyu. Sisemi mbaya, nieleweke.
Ndio, lakini kwa kupitia clip huwezi kumuona mtu ubaya wake.
Ngoja huwezi ukamwona ubaya wake. Ngoja tumuone. Lakini binafsi Rushine De Reuck, Wilson Nangu, mimi hao ndo seniors. Labda akipona Hamza ndo anaweza akaja akachallenge. Chamou Karaboue nilishaeleza uwezo wa kucheza Simba, Chamou Karaboue ni mdogo kwa sasa hivi kwa aina ya uchezaji wake.
Ndio.
Akatafuta changamoto sehemu nyingine.
Nyingine
Hana pace, nilikwambia. Chamou ukimtangulizia mpira pale anaukuta.
anasoma jezi.
Ndo ile nikumbatie. Yule ndo aliyemsababishia Kante kala red.
Apate kadi.
Unakumbuka ile mechi?
Ndio.
Kwa sababu ya yeye mwenyewe. Na yule ndo alisaidia mechi, alisababisha mechi na Azam. Sawa Kapombe aliharibu, lakini una clear vipi mpira?
Kwa hiyo Januari hapa tuzungumze ya kwamba kumbe kwenye sajili nyie ni kama mmekurupuka kwa sababu mmesajili wengi, mahitaji madogo tu.
Tumeingia kwenye ubaridi. Yaani kwa mfano dirisha kubwa lile, usajili wote uliofanyika ulikuwa perfect, ulikuwa mzuri kabisa. Sasa hivi sisi ilitakiwa sasa Fadlu katuacha katikati, tukamleta Pantev. Unajua kimpira wanasema kocha anapokuja anahitaji wiki 6.
Ndio.
Nikukumbushe kipindi Fadlu anakuja, kwanza alikuwa na jina, watu walikuwa wamjui, si ndio?
Kabisa. Walikuwa wamfahamu.
Alikuwa huko zake Morocco huko, si ndio? Kipindi anakuja kocha anahitaji wiki 6, kwa maana kwamba ni nini? Kujua tabia za wachezaji, Alafu kujua wachezaji gani wepesi kuelewa, wachezaji gani wanaelewa taratibu.
Ndio.
Tunaita kuna golden players ambao wanaelewa haraka. Sawa, kuna silver players ambao wanaelewa taratibu. Waingereza wanasema slow learner. Si ndio?
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo hata darasani.
Mdogo, yaani leo na kesho unafundisha kitu.
Darasani si unajua kuna wale watu mwalimu rudia, mwalimu rudia tena.
Afu rudia tena.
Mnaelewa?
Ndio.
Alafu kuna wale haya ni chuma, yani hao ndo hao wanalala tu hawana cha kufanya.
Ongea unavyojua wewe.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu anapokuja na group wachezaji katika makundi haya matatu. Sawa? Akisha group wale wachezaji atakuwa anafanya nao train. Akiwa anafanya nao train huko anasoma tabia za wachezaji mmoja mmoja.
Mmoja.
Atakuwa na rotate lakini bado hujaingiza mifumo yako. Umeelewa? Unaangalia timu hii inachezaje, kila mchezaji mmoja mmoja anachezaje. Baada ya muda fulani mwalimu atarudi sasa kutekeleza mifumo yake au mpango kazi wake. Umenielewa?
Ndio.
Sasa utakuta rotation inafanyika. Unapofanya rotation na matokeo unapata. Chagamba. Unakumbuka Fadlu?
Ndio.
Alikuwa na rotate
Lakini bado timu inashinda.
matokeo unapata.
Yanapatikana.
Leo tunacheza vizuri, kesho tunacheza vibaya, lakini matokeo tunapata.
Lakini matokeo yapo.
Lakini kuna kitu unaona anakijenga mwalimu. Umeelewa? Kuna kitu anakijenga kinakuja.
Anajenga.
Umenielewa? Mwisho wa siku timu ikaja ikawa na rhythm nzuri, nakumbuka tulianza vibaya na watu wakatusema vibaya sana, lakini baadaye tukaja kuwa tishio. Mtaani mwenyewe akawa anasema mechi tulimpa mechi tafu, mechi ya Ngao Hisani kama unakumbuka, umeelewa?
Naikumbuka ile alikuja kupata goli moja ile.
Budo ndo anaingia ile mechi, nafikiri ile mechi Kibu Denis alipigwa pigwa viatu ndo ile pigwa viatu sana na Baka, mikasi mingi sana na kina Jobu.
Sana.
Budo ndo anakuja, Budo anakimbia kweli. Niko Taifa naangalia ile mechi, mwanangu amekaa pembeni ananiambia yule nalo tatizo, mshabiki wa Yanga huyo, nimekaa naye tu hivi ananiambia lile tatizo umetuletea.
Budo.
Budo huyo. Na Budo alikuwa Budo kweli. Sasa yanayotokea baada ya kusajiliwa kwenye klabu ngeni sometimes unajua mpira unavyofikiri wewe sivyo ndivyo unavyokwenda kufanya nini?
Kutokea.
Okay, mimi sio muumini sana wa mambo wanayoongelea, sijui aende kwa nani, aende kwa nani. If kama unajua, unajua tu. Kama hujui, hujui.
Wewe uamini misumari?
Misumari kweli ipo, lakini wewe kwanza, yani ni hivi, jua kwanza alafu tukusaidie.
Ah, yani kwanza wewe unajua, sio unapiga mwenzako msumari afu wewe mwenyewe hamna kitu.
Alafu hamna kitu, umenielewa? Kwa hiyo kwa jinsi Simba ya sasa ilivyo, haina wachezaji wabaya. Ila kwa usajili uliofanyika mwezi huu kipindi cha dirisha dogo, kuna baadhi ya eneo wamelisahau.
Lipi?
Hilo eneo ambalo nimekuambia la namba 6, umenielewa?
Na namba 6. Ndio.
Na kule kwa Mligo nina wasiwasi nako sana, kwa sababu wale mabwana viwango vao vinafanyaje?
Kwa sababu inafanana fanana.
Inafanana. Wale wazungu wanaita average, wachezaji wa daraja la kati ambao kuna mechi kubwa natakiwa ucheze kikubwa, hawezi akakupa kitu, umenielewa?
Unamaanisha hapa Mligo pamoja na ndugu yake Kibabage.
Kibabage. Sio wachezaji wabaya, umenielewa?
Ila ni average player wa wastani.
Average players ambao wa wastani, yani wakati hapa na wameenda kuwachukua. Sasa unaona ni jinsi gani viongozi wetu mpira ni mawazo yanatoka kwa viongozi, yanatoka technical bench, mnakaa, mnatengeneza, mnapata kitu, si ndio? Sasa upande mmoja tu ukielemea mawazo yao kama miaka ya 70, unajua sisi tuna viongozi wa miaka ya 70 eh?
Vipi? Mjomba wangu anakusikiliza yule.
Mimi ngoja nikwambie, sitaki kuwataja wasije wakanifunga.
Sawa, sawa.
Umenielewa? Unaambiwa tai fungia huku kabisa, huku huku juu, ndio viongozi wa miaka 70. Kwamba yeye anachokisema, yeye anachokiamini ndio hicho hicho. Hakuna mtu mwingine wa kupangua. Umeelewa? Yaani tayari alishatengeneza.
Ndio.
Sasa ule mpira umeshapitwa na nini?
Na wakati.
Sasa hivi kuna watu wana taarifa za kimpira, sports details. Yaani kabla hujafanya maamuzi lazima ufanye upembuzi yakinifu kwamba je, madhaifu yetu yako wapi, kuanzia kwenye management. Umeelewa? Sasa anayeweza kufanya hili jambo ni nani? Ni yule ambaye yuko juu pale, ambaye kama ana akili ya mpira kutafuta watu wenye taaluma ya nini?
Ya mpira.
Ya mpira.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Kama alivyofanya kipindi kile anasajili wachezaji bila kocha. Unajua Mo Dewji alifanyaje? Alitafuta consultant, mtaalamu wa mambo ya mpira, akamwambiaje nisajilie wachezaji. Alafu akampa kazi, nitafutie kocha anayeendana na hawa nini? Wachezaji.
Uliowaleta
Sasa mtu kama huyo ni potential kwenye timu. Mtu kama huyo anakusaidia hata pale kocha anapoondoka, ndo sports director. Kocha anapoondoka, timu inabaki katika mfumo ule ule, yeye mwenyewe anajua namna gani ya kuendesha timu, ni namna gani kocha atampata kuja kufiti katika mfumo wa wachezaji kwanza.
kwenye huu mfumo hawa hawa wanavyoendelea.
Sawa. Sasa leo unakuja wiki 6 za kwanza, sawa, Fadlu akafaulu. Tukaja tukaenda hadi finali, akaja Pantev, si ndio? Pantev hana hata mechi 4, maskini ya Mungu. Pressure, na kwa sababu alinyoka, narudia tena. Pantev timu ilikuwa inatoka nyuma inaondoka, unaiona inatengeneza nafasi. Yaani timu inatengeneza
Kwa hiyo wale wachezaji waliokuwa wanakosa nafasi kwa Pantev, kumbe shida ilikuwa ni control.
swala tu kumalizia sasa.
Mali mguuni tu. Ah, wewe toka, wewe sio.
Kaka, mimi sio nakwambia uongo. Shida ya Pantev ilikuwa ni kumalizia. Ndio maana alishajaribu kucheza kwenye hii mifumo, kuna back four, 4 3 3. Alishajaribu kucheza force number 9. Nilikuulize swali.
Kuna mechi moja tulifungwa nadhani, alicheza force number 9 Mutale, sikumbuki tulifungwa.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio.
Na jamaa wa Angola eh?
Ndio wale wa ile mechi ya kwanza kabisa.
Yes, ya kwanza yes. Kuna mtu nilikuwa naangalia naye mpira nikamwambiaje, kaka, huyu kocha mimi alivyopanga for me is the best. Amefanya upembuzi, yani amewachambua wale jamaa vizuri sana. Wale jamaa wana mabeki wana height kubwa, alafu ni macentral back ambao sio wa kumove, warefu. Unajua turning point au tunasema ile center of gravity, yani ukiwa mrefu ukimbiaji wako tofauti na mfupi, umenielewa?
Unakuwa mdogo. Ndio.
Alichokifanya mwalimu ametazama movement zao jamaa, tutengeneze movement nyingi, tutengeneze nafasi Sasa nikuulize swali Chagamba, ile mechi kipindi cha kwanza Simba kutengeneza, walitengeneza nafasi ya kutengeneza tena kibao, si ndio?
Nyingi. Zilikuwa nne, nafasi nne. Kumbe nimeshakuelewa. Joshua Mutale si mfupi. Kwa kwenye movement iko speed.
Wale wa mbele, achana tu na ufupi, wale wa mbele siri ile back, tunasema back four, wanne watatu watatu, umeelewa? Jinsi walivyokuwa wana operate, wanatengeneza nini? Movement. Watu walipiga kelele, kocha hatufai, kocha haelewi, Soa yuko nje, weka Soa.
Anachezaje bila striker?
Mimi nikamwambia mtu tena kwenye kiwanda umiza, hii mechi Soa akiingia tunapotea tena zaidi, umeelewa?
Nimeshakuelewa.
Kwa sababu ni mechi ambayo haimuhitaji nani? Soa.
Soa.
Mpango kazi wa mwalimu aliwasoma hawa wapinzani walivyo, ndio maana akaanza na hiki nini kikosi, umeelewa?
Vizuri. Ndio.
Sasa mwisho wa siku tukapata nini? Alivyoingia Soa ndo mambo yalikuwa nini?
Yakaharibika zaidi.
Aliingia Soa akamtoa na Kagoma kabisa. Sasa pale alisha panic kwa sababu tunawapush, umeelewa? Tunampush mwalimu, lakini tungempa ule muda ule mwalimu. Mimi nakuhakikishia ukweli, sisi yule mwalimu alikuwa anaendana na DNA au kacha yetu kabisa. Pantev. Swala la kufunga magoli lingekuja tu, kwani Nsingizini hatujawafunga?
Mliwafunga.
Kwani Kibu Denis hakuwa mtamu?
Alikuwemo.
Alianzia sabu yule. Alifanya sabu.
Alifanya ndio.
Mechi ya JKT tulifungwa akafanya sabu.
Mlishinda. Ndio, mkashinda.
Sasa wakati mwingine dalili nzuri ya kocha the way jinsi anavyofanya sabu, utaona kabisa hapa kuna vision, hapa kuna mtu.
Ngoja. Kwa ufupi sana uko kocha sasa hivi unamuonaje? Steve Barker.
Binafsi wao wamemsajili kama viongozi. Naamini wao wameangalia standard, wameangalia na falsafa ya Simba na ndio maana wakamleta nani? Steve Barker.
Steve Barker.
Lakini kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, Steve Barker sio kocha mbaya, ila ni kocha ambaye aendani na falsafa ya Simba Sports Club.
Ndio. Ya Simba.
Kila timu ina falsafa yake.
Yake.
Manchester alikuwa anatulazimisha sisi tucheze pasi fupi fupi. Kaka, si umeona mwenyewe? Mara back 3, mara sisi kumbe counter attack. Michael Carrick kaja, sisi weka pasi mbili tatu kamba.
Twende.
Umenielewa? Ndio Ferguson alituachia ulisi.
Ndio.
Unaposema identity, nikwambie leo kidogo.
Utambulisho sasa.
Utambulisho. Wewe uweze kama Marekani ukasema mimi Marekani, wakati wewe ni Mtanzania, si unanielewa?
Ndio.
Kila klabu ina identity. Labda kama uniambie ilikuwa haieleweki identity, ndio tunaitengeneza. Umeelewa?
Ndio.
Au falsafa ndio tunaunda. Umeelewa? Young Africans walikuwa na identity yao, wakafanya transformation, wakatoka kule mabadiliko, wakarudi hadi kwenye falsafa ya pasi fupi fupi, lakini wanakimbia.
Timu inaondoka.
Unanielewa? Kwa hiyo unavyoona Young Africans ni Nabi ndio aliisuka. Unajua walikuwa waeleweka wale mabwana, walikuwa waeleweki.
Ni kweli.
Wao walikuwa wanacheza wanategemea mawinga wa pembeni.
Mpira ufika golini kwa namna yoyote.
Ufike golini, Amistambo ndio kipindi kile aweke heda, watu wamekimbia barabarani, imeisha.
Twende kati.
Kuna mchezaji wao mmoja alikuwa anasema anamwaga maji. Unamkumbuka yule beki mbili si beki tatu yule?
Ndio. Kwa beki tatu.
Yes. Sasa baada ya kuona hawa jamaa wamerudi, Simba ile ya moto, ukiangalia pila biliani zinapigwa pasi wanaondoka. Umeelewa? Wakaona ngoja turudi. Wakamuita Nabi. Nabi akaangalia opponent ambaye yani yule ambaye ana mshindani wake Young Africans anachezaje, kaisuka timu, si ndio?
Ndio.
Kaisuka timu Yanga, baadaye akaondoka. Alivyoondoka ndio naposema pale pale nampa credit Engineer Hersi, mtanisukia bure tu. Alisimama na falsafa za Nabi. Kila kocha aliyekuja walifanya kwanza upembuzi, wakaja na kwambia njoo hapa.
Tembea hapa hapa.
Kilichomuondoa Folz, alitaka kubishana na falsafa za Young Africans. Alikuwa anacheza mpira wa kujikaba ambao unachezwa Simba Sports Club. Utengenezi nafasi unajikaba sana, Andabwile ndio mchezaji. Umeelewa? Yaani unajikaba.
Unajikaba mwenyewe.
Sasa katika pressure na kule huyu beka anaona hebu nipeni clip kwa sababu wale hawajamsajili bure. Hebu nione clip za Chama. Huyu atanifaa kwa aina yangu. Lakini huwezi amini Simba walikuwa wapi kutafuta namba kuu, yani kiungo mchezeshaji mzuri kariba ya Chama, kwa sababu ni wachache. Si unaona Faisali, wakina Azizi, wakina Pacome, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Wachache wako wengi. Alikuwa ni Onzima, alikuwa na jamaa mmoja Mzimbabwe Kamusoko, unanielewa?
Ndio.
Watu ambao wana talanta mguuni, wanajua kuamua nini mechi na timu ichezeje, umenielewa?
Ndio.
Sasa tunarudi pale pale, kuja kwa Chama sio vibaya, ila na labda kwa mtazamo wao ni Malengo ya muda mfupi, baadaye utafutiwe zaidi ya Chama.
Ni muda mfupi, baadaye utafutiwe zaidi ya Chama. Ya Chama. Ndio.
Lakini bado na wasiwasi na beka, uwezo wa mwalimu kuifundisha timu yangu. Sawa?
Kwa nini?
Unajua nimekwambia hapa, kocha mzuri hata timu inapozidiwa sababu anazofanya.
Unaelewa kwamba huyu ashausoma mchezo.
Mjomba, utajua huyu kweli huyu technician. Yaani unajua kabisa huyu fundi. Umenielewa? Juzi narudia tena.
Ndio.
Juzi hapa na Mtibwa, si uliona?
Ndio.
Yaani Mtibwa basi tu uoga wa Mtibwa. Mtibwa angesema mimi leo nabishana nao hao.
Angeshinda.
Mjomba tulikuwa tunaku.
Hiyo iko wazi.
Iko wazi tu, umeelewa?
Ndio, ndio.
Sasa hebu niambie, Maema toka ameingia kipindi cha kwanza. Kuongea sio dhambi, umeelewa?
Ndio.
Maema hakuna alichokuwa anakifanya mule ndani. Alafu Morris yuko nje. Mimi nalalamika, naambiaje? Hii timu inajikaba, hakuna mtu wa kupush timu isogee mbele, hakuna mtu wa kutengeneza nini na playmaker kutengeneza nini?
Nafasi.
Nafasi. Lakini kocha bado amekaa, alafu anakuja kunifanyia sub, labda kwa sababu South Africa mwenzie. Maema akabaki, utaifa utaifa.
Taifa utaifa.
Maema akabaki, akaingia Budo, akaingia nani? Mukwala. Hebu niambie, anaingia Budo, anaingia Mukwala. Tayari una mabasi mangapi hapa?
Manne.
Manne yako uwanjani. Yaani Mtibwa ameshindwa kutumia tu nafasi. Sisi tulikuwa tunapotea ile mechi. Sasa kocha mzuri anaonekana tu hata mipangilio ya sabu zake. Umeelewa? Sabu zinaenda kutoa kitu pale mnapokuwa katika mazingira magumu. Sasa mimi binafsi nimemtathmini, sisemei kwamba hatafanya vibaya.
Ila una wasiwasi.
Kwa sababu hata huyo Ahmed Ally kuna maneno aliyaongea, anasema usinene ukamala. Unaelewa? Ahmed Ally aliongea kitu kuhusu Chama alivyoondoka. Tumeshamalizana naye, hana cha kutuongezea. Kama unakumbuka kuna clip moja ipo, kifuatilia utaipata.
Nimeiona jana, nimeiona.
Umeiona eh? Usio unaongea vile. Alafu baada ya pale alivyorudi Chama ameongea.
Anakwambia hawa ndege wote wanatamani wamuone Chama mpaka mpira unavyoisha kufanya mazoezi.
Sasa mwisho wa siku utakuta ile ni sanaa, kumbe Ahmed Ally ile ni sanaa.
Sana.
Kwa wakati mwingine sisi tunaumia, yeye anafanya nini? Maigizo. Kitu kibaya kile. Sasa mjomba, kwenye ukweli tuweke nini?
Ukweli.
Penye uongo yani usiongee uongo, ongea tu ukweli kwamba kwa mfano sasa hivi Young Africans sio wako form sana, ila wanaonekana wanakuja form sasa hivi.
Weka fomu
Na kwa sababu gani? Spirit, ile hali upambanaji inatokana na huyu.
ya upambanaji.
Unajua anasema tupambane tumwaibishe huyu mtani.
Yani kumbe hawa wanashindana, nyie mdhalilike.
Kwani unafikiri mazuri matusi unayoona si kila siku tunachafuliwa hapa mazuri haya?
Yani kabla hujaja hapa kuna watu walikuwa naumana. Walikuwa naumana hapa.
Wanasema
Hiyo sita ile anakwambia ni wewe kusale na Mtibwa ungenipa mimi wale.
kabisa kabisa jinsi approach, yani jinsi mwalimu alivyoingia na mfumo wake, mwalimu wa Young Africans. Na nikwambie tu bado hajaanza kuimplement, yani bado kuingizia zile falsafa zake, ndo anaanza taratibu. Nikwambie kikosi kilichoenda huko Misri akiendi kucheza kile ambacho nafikiri wachezaji wageni watacheza kwanza wale wale wa muda mrefu wale. Umeelewa? Na Young Africans salama yake kule akubali awe timu ya pili. Asikubali awe timu ya kwanza.
Akubali awe timu ya pili.
Akubali awe timu ya pili kwanza pointi moja. Oh, hizi bla bla za kusema sisi tunashinda popote inaweza likatokea bomu kule.
Mkachekanyie sasa.
Sema uzuri wenzetu tayari wana akiba.
Wana nne.
Sisi akiba ipo.
Haipo.
Sasa ndo hapo patamu sasa.
Lazima
Sasa hapo unaenda kucheza Esperance, una mawazo, una point. Timu yenyewe sasa hivi ndo inavyocheza, ndo kama vile.
Uielewi.
Sasa unategemea nini hapo? Matokeo ni ngumu.
Hiyo ngumu. Pressure kubwa.
Pressure imekuwa kubwa, alafu pia viongozi wanafanya mambo kimuhemko. Umeelewa? Hawafanyi mambo kiueledi. Natakiwa vijana wanaojua mpira washikilie nafasi za Simba.
Tushikilie hapa hapa, najua kesho kuna mechi Young Africa na atamalizana na Ahly, kesho kutwa utacheza wewe. Jumapili Mwenyezi Mungu akipenda nitakutafuta.
Haina noma.
Nihakikishie tu kwamba hizi mechi utaangalia ukipata muda.
Mimi naangalia mechi nyingi sana. Sawa?
Ndio.
Mimi naangalia mechi hata nikiwa nyumbani kwangu naangalia mechi nyingi, hata za Ulaya naangalia, za Tanzania naangalia. Na ni mtu ambaye naangalia mwelekeo wa ligi yetu inakwenda wapi. Siangalii tu Simba, Young Africans, hapana, au sio Mashujaa au Azam, hapana.
Yanga
Naangalia kwanza tuangalie hizi timu ambazo zinacheza tournament ya kimataifa zinacheza vipi. Kwa this time nikwambie ukweli, mchezo unaofanya Simba, ile link nafasi ile ya sita tuta drop afu hawa wenzetu watasogea. Mimi nakwambia ukweli.
na wakifika pale.
Na wakifika pale sasa, si unaona kama haya matusi tunayopata?
Hiyo ligi ya ndani
Hayo hii ligi ya ndani, hayo yote kayataka bosi mjomba.
bilionea wenu
Yaani hela ipo. Hela ipo.
ipo.
Ila matumizi sahihi ya pesa hayapo.
Hayapo.
Sasa unajiuliza nani huyo? Na yule mtoa hela kwa nini anawashikilia hawa? Na kila siku ngoja nikwambie, samani ni buy time.
Alishasema kuna watu wananidhulumu, Nitakuja kwa Lakini mbona Panju bado tutajie?
Nitakuja kuwataja. Kuwataja.
Tutajie kwa sababu huku wanachama
Wanahangaika wafanye nini?
Wanahangaika na mtu wao. Mtu wao wanahangaika naye wanachama, bwana huyu wanajua kwamba huyu bwana sisi anatuharibia. Sasa upande wa mwekezaji, lakini pia next time tutaongelea habari ya uwekezaji kwa sababu kwa haraka haraka tu. Yaani mimi nikuulize swali Chagamba. Hivi Simba na Yanga kuna wawekezaji?
Mimi binafsi kwa ninavyojua hakuna. Ila usiseme bwana.
Chagamba, mpira huu mgumu sana kupita.
Akiondoka mtu anaondoka na vya kwake.
Ehe, sasa kuna mtu mmoja anasema atatushtaki. Kwani sisi tuliingia naye mikataba?
Sasa tutuishie hapa kwa leo.
Ah, sawa, si nimekupa hiyo?
Tuishie hapa kwa leo. Ndio.
Hiyo discuss. Pale tuna wafadhili.
Ndio.
Kuna wenzetu wana makubaliano upande wa jezi kama jezi kibiashara. Na kuna wafadhili wapo Simba na Yanga. Sasa sinashangaa kuona timu inaendeshwa tayari tumeshafikia kwenye mabadiliko. Tayari kuna bodi pale ipo ya wawekezaji, umenielewa? Tayari, yani tayari structure ile ya kiuongozi wa Simba Sports Club. Sasa wakati tunasema tukisha tulieni, bado transition, tupo kwenye mabadiliko.
Kama ushaingia.
Sasa si dhambi kuvunja kile, kusimama mtu mmoja, tuendeshe mpira wetu.
Pumzika kwanza Januari, tuombe uhai na uzima kwanza.
Insha Allah.
Bwana, mimi nilikuwa na Januari, tulikuwa tunazungumza kile ambacho ilikuwa ni mwendelezo wa kazi yetu ya kila siku. Kikubwa alichokizungumza ambacho mimi nimekikalili sana, alikuwa anamkubali sana kocha Pantev kwa yale ambayo Pantev alikuwa anayaonyesha kwenye ule mfumo wa namna ambavyo timu ilikuwa inacheza. Lakini kwa huyu aliyopo sasa hivi bado hajaridhishwa naye, kwa sababu kocha mzuri utamjua pale akishakamatwa, sababu anavyozifanya anaingia kujiokoa. Kingine alichokizungumza ni kwamba kwa Chama hamjatibu tatizo, lakini kama ni malengo ya muda mfupi anakubaliana na ninyi, ila kama ni malengo ya muda mrefu potential haipo kwa Chama. Shukrani sana kwa kunifuatilia mimi pamoja na ndugu yangu Januari. Januari nani vile?
January Kayombo.
Kayombo.
Yeah.
Kumbe United na Simba.
Mi United damu, Simba damu. Yaani mjomba, Maisha magumu hata Madrid pia.
Una maisha magumu.
Yaani sasa hivi Madrid shida, Simba yangu shida, United.
United Shida.
Nikajua labda faraja Simba. Yaani nitapata labda faraja, yani ile labda nitapata Simba. Wapi? Sasa hivi mwisho wa siku unabaki tu hata cha kuongea huna. Ukikutana na mabwana unawasikiliza. Sasa hii kwani Manara alishawaambia kwamba babake na mzee nani kidogo ndo wao wana akili wengine. Juzi yule bwana sikakuongelea pale kwamba yeye na viongozi wa Simba yeye peke yake ndo ana uwezo mkubwa. Ni sahihi kwa majivuno anayoyafanya kutokana na sisi tunachokifanya. Umenielewa? Hiki tunachokifanya tunawapa kiki upande wa pili na tunawatengenezea kupambana zaidi Young Africans. Na nikwambie tu watafanya kila liwezekanalo ili sisi tuonekane wabovu, lakini sisi wanatupitisha kwenye nini? Kwenye moto kuelekea kuwa dhahabu. Ila sasa inatakiwa tuamke. Nani wa kusimama? Si mashabiki. Mashabiki tunaongea, si ndio? Ila wanachama wenye mandate kabisa lazima wapambane kwanza na mtu wao kufanya mabadiliko. Umeelewa? Kama kweli wamefikia makubaliano mimi sijui kama Simba ni kampuni, samahani timu. Simba sio kampuni bado. Simba ni membership, Simba ni membership team. Yaani ni timu ya wanachama, bado haijatoka kule kwenda kwenye nini?
Kampuni.
Sasa sijajua namna gani wanaiendesha kwa sababu tajiri ana watu wake na kamati zake. Kwa hiyo wenzetu walivunja haya masuala. Unakumbuka Yanga walikuwa kina Nasoro, nani Msolwa?
Mshindo.
Waliofuata hadi nyumbani waambia bwana Msolwa mwenyewe akasema bwana vijana mimi nawaachia, endeleeni vijana.
Nimekubali
Umekubali aishe. Kwa hiyo sasa kile kitu natakiwa huyo bwana aseme jamani, kwa sababu hatujafikia huko, mimi sasa hivi natafuta mtu wangu, na mtu mwenyewe anajua nini mpira, sio mtu tu, na mtu ambaye ana misimamo iliyofani iliyonyoka, anaendana na falsafa na kacha ya Simba, kusudi tunapofanya appointment ya technical bench iendane na uhalisia wa kitu ambacho tunaenda kufanya nini, kukifanya, na sio tu hapa, tuangalie hata nini baadaye. Nimekuambia Mukwala kaondoka, yani Mukwala kaondoka, unajua amekuja nani? Mbona hujaniuliza?
Amekuja
Mjomba. Fadlu alitaka kumuuza Mukwala kipindi hapo kule Misri. Unakumbuka ile mara mwisho?
Ndio.
Lakini alikataa kwa sababu gani? Alisema hivi, niletewe mtu ambaye ana kitu cha kumzidi nani?
Mukwala.
Sasa amekuja leo mchezaji wanasema ametoka Vikosi ni ametoka Vikosi hapa katikati hapa, wanasema kwamba ni mdogo, potential, atatusaidia kwa muda mrefu. Lakini hapo hapo kuna mchezaji anaitwa Mwangosi. Sasa ametoka Wadui. Sasa unajiuliza, je, kweli sisi tuna uhitaji la Mwangosi au inakuwa? Of course anaweza kama mchezaji mzuri, lakini wakati uliopo sio Simba ya kuhangaika na kina Mongozi. Wakati uliopo tajiri toa pesa, lete watu wa kazi. Tibu maeneo ya msingi, sio timu yote unakuwa na wachezaji wazuri. Tibu maeneo ya msingi.
Golikipa simsemei kama mbaya, sijamuona. Tuone kwanza, hata Kamara alionekana tukasema yes, hapa mtu yupo. Ngoja tuone, kwa sababu ya golikipa lazima usajili, yule ni mgonjwa, si ndio?
Ndio.
Atueleweke atarudi au atorudi.
Wiki 30.
Yes, wiki 30 sasa atarudi hapo mchezaji sasa kwa amenenepa. Kwa hiyo so far kilichofanyika kwa upande wa maeneo sio wamefanya vibaya. Wamejaribu kuonyesha nia na ni namna gani wameweza kutibu, lakini bado hatujaona sasa nini zao la uwanjani. Tusubiri tuone.
Yeye January anasema kwamba asubiri aone, ila mimi nasema ya kwamba shukrani kwa kutufuatilia.